Pako vitu vyenye tunapasha kuacha, vitu vinafagia fagia kule chini.
Ukienda kuzala wazungu wanaanza shtuka.
Eske kenye kina kugarantir banaanza shtuka, anaanza anakamata na Suzana arusha kima pembeni, kingine pembeni. Wameanza sikia haya.
Okay, Mungu. Banasema mubunyumba mwanamke kukuwa na BISUTI wala bya kukokota ni vitu vya lazima sana munyumba. Bile vitu kama una navyo bwana atakukimbia. Eske unaweza kutuexpliquer kidogo vile vitu ni vitu gani na vinasaidia nini?
Yeah. Medically ni clitoris. Bo niko nurse, mimi navisema.
Mama Chloe.
Si clitoris iko yule ni
Clitoris, lips ziko down, Clitoris iko yulo.
lips ziko down.
Yeah.
Sinjo banaenda kukokota lips.
Ni zile ma lips.
Ma lips ndo banakokota.
Njo vile vile vya kukogota.
Zenye wengine mo North Africa, yeah, Somali banashona.
Oh, banashonaka ile ma lips.
Bana no bao banakataga lips kisha banashona.
Acha njo benye banafanyaka. Unajua sasa nilikuwa nawaza sasa banakataka njo clitoris kule yulo.
Banakata lips kisha banashona. No, banakataga zile lips kisha banashona sasa.
Eh?
Kwanza mi ningali mdogo ananiambia seme ngo vinasaidiaga seme ngo kuzala. Njo kisi nisikiaga seme vinasaidia mu kuzala kama ukienda aseme kama ukienda kuzala hauna nabyo ngo eti ngo doktera na bikokota na mama na sizo.
Unazala mbio mbio. No, sizo inakataka.
Unasikia? Sinjo. Ah, tante yangu iko pale. Kani kunitia boga.
Eh.
Ni culture. Hivyo vitu ni culture.
Make balikwambiaka banaweza kubikogota na sizo nju ubifanye avant bakukogote na ilikuwa ni kukogopesha.
Voilà, juu bifanya va ni kuniogopesha.
Yeah.
Ni culture yenye kama tu bale bengine wanashonaga. Unaona? Bo bakishona wanatosha plaisir.
So unaona ile ni kumpiniri mwanamke, which is not good.
Mwanamke. Yeah, it's not good.
But
Which bana advocate, mi raison jone mimi nabasema bale bako bana advocate sana pako ba ambassadors banamuke juu hivyo vitu babitoshe, juu hiyo culture itoke, juu habina avantage, ni vinaleta tu ma desavantage mubaya.
Nabitoshi. Yeah.
Hakuna kwenye banasema we bitakusaidia we, hakuna.
Bitakusaidia we kunini? Habisaidie nani afya ya mwili, binasaidia binakuwa weye.
Binaua. Binakuwa unakuwa na infection.
Acha kusema.
Unakuwa na infection. Kenye unapasha kufanya, unapasha kuosha hivyo vitu kama uko navyo virefu, woshaga kila siku, enda kutoilette osha. Unapasha kuwa na hygiene ya mzuri. Banamuke bamingi bako navyo, ananuka vya hatari. Ona mimi nabisemesha ukweli. Kuwa navyo me
Sikia kwanza. How far kubikogota?
pako wenye banabikokota se kidole, hiki kidole hivi kia mure, hiki kidole cha
How long ba hii itapita itakuwa longer than the actual, yeah.
Mais oui, Sasa ngoja nikwambie ba docteur.
Sa binakuwa biko nje hivi.
Balege bakisha ikala banaanza kubakomante sasa. Aseme tuliona mwanamke ya
Ayo manenda kuzala nako.
unatoka wapi? Si njo sasa banaanzaga unatoka wapi?
Lakini mimi naona kasema pengine oh my God. Manake vile wanabikogotaka binabakiaka tu bishalembelela abirudiaki tena.
Unatoka Rwanda, Burundi, Congo. No, ni mwili kuna kokota iliga.
Oh.
Premièrement ni mwili. Na banamuke wote banajua. Sasa mko mnavifanya pale mnasikiaga plaisir. C'est sûr.
Sabe kona bikogota?
Oui. Sasa kwa mtoto kuna vikokota vile tunasikia plaisir. Juu ni plaisir. Pale pako plaisir ya mwanamke.
Oh.
Sasa iko na kokota vile banasikia plaisir.
Okay.
Sasa kuna fafa vile kuna chama infection kule chini.
Okay.
Binakuwa virefu.
Pale unasema c'est plaisir, Mama Chloe. Kwa Afrika banasemaka babikogote na beko na miaka ngapi?
C'est ça. Banaanza kubikokota uko na 8 ans.
Sasa, haiko abuse.
Ni abuse.
Njoo uko unafundisha mtoto wa 8 ans kukokota kisha anze kusikia maplaisir zenye apashe kusikia.
Vitu vingine. Sasa ule mwenye kona virefu sana alisikia plaisir akaendelelea. Mais première fois binalumaga.
Na lakini sasa hygiène ya hivyo vitu hamna hygiène, unaangua ma infection.
Ya nju binabakia binahenga au tikisha mule musilipe mule binakuwa tu biko naku.
Kingine binahenge, kisha ukipata period, voila, usuna ma perte, unaingia menstruation, damu pale bibi nani, hiyo yote unapasha kuwa na hygiène ya mzuri.
Yeah. Asema kama haubikogote Bwana atakuacha.
Ngwani kwambie. Aha, sasa hapo sasa babwana ota babipendagi, mko na hiyo habari, kuko wengine habavijua hata nakwambia hivi ni vitu gani wenye uko navyo, hauanza sikia hayo, unaanza unataka ufunge hiyo migulu yako wende.
Yeah.
Fanyeni vitu munajua ni vitu gani. Culture za zamani ni culture za zamani, unaona kama gisi leo pako vimapopi na vitu gani, leo njo culture ya leo.
Yeah. Yeah.
Couple bakipendana bako na wenye banafanyaga ma role play.
Yeah, yes, ma nani.
Unakutana mwanamke ashakuwa polisi, unampiga wanako fimbo, unakutana bwana anafurahi moyo gisi unampigapiga mafimbo, anakutamani. Au ukivara kama médecin anakutamani, tu vois.
Yeah. Yeah.
Ni culture za mupya hizo. Pako vitu vinye tunapasha kuacha. Jua nini atupige tena kumakala?
Yeah, njoo shapata resho.
Afrika bashapata gaz, hakuna maana angalia tena makala. Ni juu pako génération tunaanza kufunguka, pako vitu vinye tunapasha kuacha, vitu vinafagia fagia kule chini.
Yeah. Ukienda kuzala wazungu wanaanza shtuka.
Eske kenye kina kugarantir banaanza shtuka, anaanza anakamata na Suzana arusha kima pembeni, kingine pembeni. Waanza sikia haya.
Okay, Mungu. Banaanza kuuliza what is this?
Ya juu bazungu ya vitu habaviyui, banajua the normal one.
Yeah.
Tena kingine habina ndani plaisir juu déjà ushakokota mtu usharegea.
Yeah.
Ifo kwanza kujuaza nikizeeka ntakuwa niko ai,
Bitabakia navyo biko na lembelela.
Navyo vitazeka, eh?
Yeah. Oh my God.
Ehe.
Kisha bale bantu ba kwanza kutawaza wanaanza kia kuona vitu ya vile.
Eske sinjo paba isha kusema isha kumaliza.
Ndio maana mimi naonaka ndio maana hakuna Baafrika ba mingi wanaenda ma homes za wazee.
Ah. Ha. Kisha sasa kenye kina kugarantir ke bwana mwata kuoa ntapenda hivyo vitu ni kiko wapi? Juu haujui bwana mwata kuoa.
Yeah. Wala ni mzuri avant uane na mtu namuuliza kama anavipendaka, lakini banasema si kuko madawa yenyewe inakuwa inasaidia kuvifanya automatique.
Hapana, sio automatique, ni wewe kuikalaga unakokota, ni mafuta ya ng'ombe.
Kisha tena naanza kuokota tena vinauma.
Si vinakuluma, si ni mwili kuna kokota.
Kabisa unaweza explique mtoto wa Bulaya akuelewe ni vitu gani?
Normalement. No jamais, mi si préfère hata batoto wangu bayo hivi vitu na habatabiuaga.
Bazazi yetu banabisema kama ni vya mahana. Kama una nabyo Bwana atakukimbia, atakuacha.
No, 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 no.
Akienda kwa mwanamke mwenyewe uko nabyo, manake hastarudiaka tena kwako.
Ngoja nikwambie, kama hauna masomo, bwana atakuacha enda kutafuta mwenye iko na masomo. Kama usongagi bugali mzuri, ataenda kule mwenye asonga bugali mzuri. Kama haufanyi sijui hauvali mzuri, bwana ataenda tafuta mwenye avali mzuri. Na unaweza kuko kiangarawa mzuri, kuna hivyo vitu venye mamako au shangazi yako iko nasema, bwana ako still go outside.
Anaenda nje ya
But you have to feel comfortable with you. Mwili wako ndani ujisikie uko comfortable.
yourself. Yeah.
Sio njo uende ku gynécologue wanze sikia haya kutosha kaleso bakupime.
Na bagynécologue ni bapapa, bamingi wanakuwa bapapa.
Ni bazee.
Unaanza kuangalia sijui ai.
Mudouche za bamami kusuve mingi, mudouche za banamuke unaanza jifuchika.
Unaanza kujifuchika.
Jua nini?
Asiku bamama bengine bana bikokotaka vinalefuka mpaka anaanza kutembea kama vile eko na mangobe.
Biko na vitu. Binabajenaga, surtout sasa mu nani, mu menstruation.
Kisha still bwana anakuacha.
Bwana nakuacha.
Njo ukuwe na dépression ya heartbreak, ukuwe tena na dépression ya kukogota.
No. Voilà. Na hivyo vitu ça veut pas, hivyo vitu havisemeshi kama njo benye vitakujengea. Juu au njo benye vitafanya bwana asikie butamu. Bwana atasikia butamu juu ya benye kunafanya mkitanda.
How important it is ase kunyonga.
That is important because you enjoy too.
Mama Chloe, in the beginning of this world, eske Eva alikuwa anamnyongea Adamu?
Sinjo niko nakwambia ni culture.
Maki ni vitu vyenye vilikuwa tu watu wanajifunza, lakini
But it doesn't hurt, lakini ngwa pa kitu kimoja.
because actually mwanamke uliumbiwa njuu mwanaume ukuwe msaidizi civil, na ukikuwa mtendo la ndoa na bwanako mko na enjoy, maki eko na feel good and all that. Hakuleta vitu ya kusema oh, unapasha fanya hivi njoo I enjoy more and all that, because already the enjoyment is there. Mungu aishatia enjoyment pale, unaona.
Yeah. Kukokota sasa hivyo ni vitu vingine en tout cas Mi na conseiller batoto na banamuke benye mugari badogo nini, drop it, drop it, don't even listen. If your mother keep anasema hivyo vitu, mwambie yes, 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 yes. Necessary mamako ataingia kule chini kuangalia.
Ah, ku banamke wengine wamama wanasemaka fungula mikulu niangalie.
Hapana, mi nikishakuwa maseza nde kufungula miguu nataka ni hiyo nayo ni abuse. Nishaita maziba mio ndo kulamia nikufungulia miguu we mama mzima ukafanya nini kule chini?
Nataka kucheck ni mamako utamkataria.
Utacheka nini? Niko vile vile Mungu aliniumbaga. Bibi na bwana munapasha kuexplore byenye munaona vinabasaidia na munapasha kuwa muko mwe wote munavipenda.
Comfortable for the two of you. Hapana siku nafanya tu just because ya mwingine, you know?
Comfortable. No, no, no. Kama nakwambia tia kichwa chini migulu yulu, kama unaona kama utavunjika uviwezi, unaacha.
Tena kwenda hewa inakata.
Unamwambia papa, this one no. Unaambia ah, honey, this one I cannot do. I don't want to die.
Yeah.
Unaona? Lakini pako vitu venye vinaona vinatia ka sausage, ka mchuzi, ka pilipili, extra spice which we need.
Extra spice.
Na hiyo kunyonga, it's part of spices.
Hiyo hiyo unaencourage, hapana vya kukogota.
Yeah. Na encourage mwenye anavipenda. Mwenyewe kama mko couple hamuvipendi mnabidrop.
Sasa zingine mtu anapata kule bwana, bwana kumbe ashakuwa na experience, ashakulala na mtu mwenyewe iko na vile mabisuti. Kisha anakuya kwako anakuoblige mpaka anatafuta vikogote njuu
Sinjo haupashi kuoblige.
Sasa ili mtu anaweza kufanya nini pale? Kuna mwingine anaweza kuoblige na wewe sasa njuu ya kusema ukeep marriage unaenda kuvifanya, you know?
Si njo maana ukienda avant kwenda mu mariage, jua unaolewa na mtu gani. Jua huyu mtu naweza kuongea naye, huyu mtu anaweza kuniacha nikue me as for me.
Yeah.
Am I comfortable being me with him? Naweza kumwambia seme hivi sivitaki na navielewa na there's more discussion, hanioblige. Juu haupashi kuolewa na bwana mwana kuoblige sifanya hivi. No. Bwana hawezi kuniambia, hey, tia huyo mtandio usifanye. No. Navifanyia Mungu kwanza, sivifanyii kwanza weye.
Yeah.
Unaona? Nikisikia comfortable navifanya. Mi nawaza sio vitu vya kuoblige mtu, na mtu akikuoblige hivyo vitu hata ukivifanya it's not, there is no pleasure in it.
Ni before mtu mwingine enjoy the part of my body, mi peke kwanza napasha kuwa satisfied with it.
Unapasha voilà.
And uko nafaa vitu vyenye hauko biko na kuluma, you are not really happy, you're just doing it because unataka kukeep ule mwanaume na habina na garanti yoyote ya kusema ukivifanya hivyo bwana tabakia na wewe.
Yeah. Hata na iko njo venye vinafanya se una enjoy the sex between you and your partner. It's not yeah, if it is and you like it, then do it. Yeah.
Only if you are okay with it.
With it. Antuka na bamama bebako pale nje muna encourager na vitu vingine mtoto mu mariage yake, mwinyu yake. En plus unamwambia se njo bwana atabakia, hiyo ni kumuua mkichwa.
Yeah, njuu inakuwa like, oh, kama sina navyo bwanangu ataniacha, kama sina navyo, oh, bwanangu, oh my God, akienda kupima mwanamke mwingine.
Unaona? Yeah. Ataniacha, ataniacha. Yeah. So,
First of all, ukienda kuoana na mtu mwenye anataka kwenda kupima mtu mwingine nje, it's up to you kuachana na huyo mtu wala kubakia naye. We peke una decide. Njuu mtu mwenye ataenda kuchagula somebody else over you, haiko bwanako.
Yeah.
Like I always say, haiko bwanako. Ku watu wengine tuko na ukipe ba bwana wenyewe, haiko ba bwana yetu.
Voilà.
You know? Mungu anakuambia this is not your husband. Wewe uko na hirira tu, huyu ndio bwanangu, huyu bwanangu.
Unagangania tu, huyu njo bwanangu.
Wewe unajua kama upende kuokota hiyo mabisuti. Hau biko na kuuma, lakini mtu uko na kuoblige tu ase ufanye ufanye ufanye. Ula haiko bwanako.
Haiko bwanako.
Njuu bwanako will be okay gisi Mungu alikuumba.
Alikuumba.
Unaona? Kama ni kwenda kuvifanya, you are free to go and do it. But it's not really that necessary. Ko njo benye vinachunga nyumba, nyumba inajengewa na Mungu pia na tabia.
Msiogopa seme ongo bataniacha nini.
Yeah.
Na ule mwenye alienda alikuwa sio wako.